Mimi natajika sauti. Shika kadi.
Nirekebishe hapo maumivu sana.
Hapo ndio imeisha.
Nirekebishe au nirudie vizuri?
Nashika tena chini.
Imeisha. Eh?
Kananikera.
Oa, kuna kimvuli chinyuma.
Yaani unaona kama sijui nimeshika nini, sijui nimeshika bati.
Kwa mimi naona kepesi sababu ni kepesi. Si nikatoka ile siku natengeneza ile documentary kwa sababu ni kepesi kubeba, ukibeba nako kwenye gari.
Sio hichi kimvuli kile nitakwambia.
Kubeba kanakuwa ni kepesi sana.
Oa, hichi kimvuli hapo.
Nani kidogo vitu?
Rudi. Kimvuli unakiona?
Eh?
Eh?
Subiri bado na set. Uko mbaya basi na picha ndo hakuna hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Unataka sura nzuri ya nini?
Mimi sishiki.
Hizo sura mbovu ndio sura za brand hizo. Ukiweka mtandaoni hapo lazima.
Huoni wewe. Angalia wenzako wanavyocheza.
Kila mtu anaangalia kituko cha kichwa changu. Nisha trend hapo.
Basi hebu lete lens kidogo. Picha siipati.
Eh. Lenzi imekataa.
Ipo kwenye begi.
Lenzi imekataa huko.
Ile lenzi ni mnyama kwenye shoot.
Piga shughuli ile tafuta nipige na hii. Niunganishe. Kwa sababu filamu zote nimeshutia ile lens.
Ila siwezi
Eh? Na mtu yani mimi nasemaga hata mwanamke akiwa na mwanaume mfupi.
Wewe unajuta kuwa na mfupi.
Ah, kuna mwanamke anayependa mwanaume mfupi wewe.
Mimi mwenyewe mfupi.
Ni maisha tu.
Ah.
Mimi sina kwa kwanza. Wallahi nakwambia ni maisha. Sio utani, mimi sinasema si hao hapa waseme ukweli. Nini?
Eti nani hataki mwanamume mfupi hapa?
Mwanamke anayetamani kuwa na mwanaume mfupi nani wa kwanza?
Nini? Mfupi awe na hela.
Mthubutu. Ah, umesikia? Mfupi awe na nini?
Haina hela.
Eh. Hakuna mtu anayetamani mwanaume mfupi.
Sema kama wewe.
Sawa.
Jamani, simaliza miogo. Nina njaa.
Tena kame.
Mfupi ana hela, ana urefu gani?